Of course leo tumeshuhudia akifungua uzinduzi wake wa Nandi Bridal. Watu wengi walikuwa wakijiuliza NB na maana gani? Mimi nilifikiria ni New Balance au ni case Nandy na Billnass wanakwenda kufunga ndoa, lakini leo bana amezindua Nandi Bridal. Kwanza hongera mwanadafada.
Mwanadafada, asante.
Hii issue imekuchukua kwa muda gani? Wana jengo ni kubwa ili toka umeanza mpaka palipofika imechukua muda gani?
Mwaka mzima.
Ha?
Yes, mwaka mmoja. Nimeanza hapa kwanza kwa mara ya kwanza kuona jengo ilikuwa ni mwezi wa 7 mwaka jana. Nimezungushiana na mwenye nyumba, nimekuja kulipia mwezi wa 8. Na kuanza marekebisho taratibu taratibu mpaka sasa hivi.
Nyumba tumenunua au ndo mwisho wa mwezi tunaingiza 10,000 10,000 tuweze kumrudishia baba mwenye nyumba?
Hilo liko private, lakini kwa mtu mwenye malengo ya mbali, wasiwe na wasiwasi.
Wazo lilikuja wapi kuweza kuandaa Nandi Bridal? Kwa sababu ukizingatia ni watu wengi wanafanya na wengi wameangukia pua. Kwa upande wa Nandy, wazo limetokea wapi na je, unahisi kwamba itafika ambapo unataka au kuna sehemu utakwama alafu itakufa?
Kila kitu ni mipango ya Mungu na mipango ya management na timu yako jinsi ambavyo ipo. Sidhani kama itafikia wakati eti itakufa au itafanya nini, na hichi ni kitu ambacho mpaka nazeeka nitakuwa nacho kwa sababu maharusi kila siku wapo, watu wanapendeza kila siku, kwa ni kitu cha mwendelezo wa maisha.
Wewe ni mmoja wa mabinti katika upande wa msanii muziki wa Tanzania, eh? Tumeona na wengi wanafanya mazuri, lakini thubutu unatokea wapi mpaka kuandaa kitu kama hiki? Nataka nifahamu ujasiri hasa umeutoa wapi?
Spirit yangu ni kali kidogo. Mimi napenda kufanya vitu ambavyo ni impossible. Yaani mtu kitu ambacho unitarajii kama naweza nikafanya, mimi ndo huwa napenda kufanya. Kwa mfano hata mara kwanza nimefanya Nandy Festival, mtu anawaza, Nandy Festival tamasha la ni matamasha ambayo yanaandaliwaga na mataasisi, lakini mtu kafanya msanii mmoja. Kwa hiyo ndo kama hivyo, na ni kila ukiona kitu chochote ninachokifanya wewe ni kitu ambacho nimekiwaza miaka 3 nyuma, au labda yani ni kitu cha muda mrefu, sikurupuki. Ni kitu ambacho nimekiota tangia nyuma, yani kwamba nilitamani kitu hichi kwenye maisha yangu kiwepo, na nakitimiza, ni kweli nitakitimiza.
Katika speech yako umezungumza na kusema kwamba kila mwaka utakuwa unaachia vitu viwili vikubwa, biashara kubwa hizo mbili. Nataka tufahamu kwa mwaka huu tunakwenda kumaliza, tupo katikati. Umetoa Nandi Bridal, si ndio? Eh? Mwakani utegemee kwamba Nandy atakuja na kitu gani hivyo viwili?
Wasubirie. Ndoto zangu ndo kwanza zinaamka sasa. Na natamani kuona vitu vingi tofauti kwa ajili ya kusaidia vijana wenzangu wenye uthubutu kama mimi. Tushirikiane ili kupeleka nanili yetu mbele, uchumi wetu mbele. So wasubiri tu.
Unatoa friji 200 katika speech yako umezungumza. Nataka nifahamu hizo freezer 200 zinakwenda katika upande gani na watu watanufaika vipi, lakini pia na wewe kwa upande wako utanufaika kwa kitu gani hasa?
Zitaenda kwenye masupermarket, zitaenda kwenye maduka, zitaenda kwenye mabucha, zita supply nyama zote. Kwa hiyo yeye ataingiza na mimi nitaingiza.
Affordable ya bei yako kwa mtu ambaye yuko sehemu ya chini sana, akija hapa ategemee kuwa na kama kiasi gani cha pesa?
Hizo ni negotiations kutokana na mtu alivyojipanga na harusi yake, lakini yoyote tunampokea na kutokana na bei yako utahudumiwa na utapenda.
Sawa, wasanii wa kike wengi sasa hivi ukiwauliza wanasema kwamba wanakuwa kama wanaminywa, hawasikiki, na wapo ambao wanategemea shows ndio waweze kupata pesa. Neno lako au maneno yako kwa hao ambao wanategemea show ndio waweze kupata pesa, unawaambia nini hasa?
Hata mimi nilikuwa nategemea show na nategemea show pia kupata pesa. Taratibu unakuwa unajijenga, taratibu unajijenga, hela show unaipeleka huku nini, kama mimi tu nilivyokuwa nimefanya mpaka nilipofika hapa. So ni kitu kizuri at least hata kupata hiyo show ili upate hiyo hela. Kwa hiyo endelee kukaza, wafanye kazi kwa bidii, tushirikiane, tuombeane pia ushauri wa vitu kadha wa kadha. Ukiwa na mwenzio ana experience ya kitu fulani, usisite kumuuliza na kumwambia. Yeah.
Wapo ambao watajiuliza Nandy hii biashara ambayo amekuja nayo, lakini pia bado ana kuku, anahisi kwamba kufanya vitu vingi kwa wakati wa mfululizo hakuta muathiri au itakuwaje?
No, mimi nina timu kubwa sana. Ndio maana nikakwambia nina watu chini, sio chini ya 60 ambao wanafanya kazi hapa. Utajiuliza, hey, wanakuwa wanalipwaje? Biashara inawalipa. It's not about Nandy tena hapo. Nandy ni CEO, yuko pale juu anafanya maamuzi ya mwisho, lakini kuna timu huko chini. Kwa mfano kama kuku, mpaka nakwambia kuhusu masuala ya mafriji 200, ujue ni kitu ambacho kimepangwa na timu na kiko kwenye mkakati.
Tangia nilivyotangaza kuhusu kuku nimepata fursa ya kukutana na wauza nyama mbali mbali. Kuna watu wana mifugo, kuna watu wana mang'ombe 300 huko na wajua wanapeleka wapi mpaka ng'ombe anakuwa na miaka 50, yuko na ng'ombe tu miaka 20. Hajui anampeleka wapi. Lakini ukikutana na watu kama hao mnafanya fursa, mmeona mnachangiana, mnapeleka nyama kwa watu, mnafanya biashara ya.
Kabla hujaondoka, Gigy Money nimeona anaongea sana kwamba ulimpiga dili juu kwa juu ukapata pesa. Hii kauli ina ukweli, tunataka tufahamu. Na kama ina ukweli tunataka tufahamu pia. Hebu tuelezee kidogo, muelezee anayekutazama sasa hivi.
Haina maana kwa sasa hivi. Sasa hivi tunaongelea Nandy Bridal.
Tugusie kidogo tu sababu wanasema oh, mara yeye ndo aliyokutanisha wewe na Binasi.
Na haina maana.
Tuambie kidogo tuweze kufahamu.
Wallahi vile nakwambia haina maana kwa sasa. Sasa hivi tu focus kwenye Nandy Bridal. Hivyo vitu vingine vya mtandao vina muda wake.
Sawa, Nandy anaringa, Nandy ukimpigia simu anaweza asipokee, anaonekana ni mashauzi sana. Hii kauli kwako wewe kwanza unaitafsiri vipi? Lakini
Sichoki kuwajibu, lakini sometimes mimi ni binadamu. Nakuwa natamani nipumzike, niwe off kidogo, ndio maana mtu anakuta anapiga napiga sipokei. So kwa sababu na ignore, hapana, ni kwa sababu nahitaji sometimes nipumzike.
mashabiki zako ambao sasa hivi wanakutazama kupitia Makorokocho TV unawaambia nini?
Nawapenda, nashukuru kwa support mnaendelea kunipa. Sasa hivi tuko katika sekta tofauti, Nandy kama mfanyabiashara. Usisite kuja katika ofisi zetu ukiona lolote ambalo unalihitaji kwa ajili ya huduma zetu za makeup, za nguo, za chochote kile. Kwa miezi hii ya sasa hivi kutokana na janga letu la corona tusafiri sana nchi za nje, so nitakuwa sana full, niko full time, nitakuwa ofisini. Yeah, nitameet na watu mbalimbali.